Tusonga mbele mtazamaji, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen amesema walinzi watatu wa jaji mkuu Martha Koome waliondolewa ili kuhudhuria mafunzo baada ya kupandishwa vyeo, akisema usalama wa jaji mkuu ungali imara. Hata hivyo, chama cha wanasheria humu nchini kinadai ipo njama fiche, kikisema mawasiliano kuhusu mabadiliko kama hayo ni muhimu ili kuhakikisha mpito huo unaeleweka. Kwenye barua aliyoandikia waziri wa usalama na inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja, Koome alitaja hatua hiyo kuwa tisho kwa idara ya mahakama.
Siku moja baada ya jaji mkuu Martha Koome kulalamikia kuondolewa kwa maafisa wanaomlinda na kupunguzwa kwa idadi ya maafisa wa polisi kwenye kitengo cha ulinzi cha idara ya mahakama, chama cha wanasheria humu nchini LSK kimetaja hatua hiyo kuwa tisho kwa majaji na njama ya kudhoofisha idara ya mahakama.
We condemn this unfortunate move and confirm that whether by omission or commission, the said situation is unacceptable and indicates grave systematic and administrative lapses within the National Police Service. The Law Society of Kenya.
Chama hicho kupitia rais wake Faith Odhiambo kimesema maelezo yaliyotolewa na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kwamba maafisa hao waliondolewa ili kuhudhuria mafunzo hayana msingi wowote.
It is not lost on us nor the people of Kenya that the security of an office as crucial as that of the Chief Justice is not a casual matter that can be subjected to afterthoughts and lapses in the communication or coordination.
Hata hivyo, akiongea katika kaunti ya Kwale, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen alisisitiza kwamba maafisa hao walipandishwa cheo na wanahitaji kupata mafunzo.
We want to assure the Chief Justice that that was a small matter. It didn't necessitate raising alarm. People now think all over the world that there is a scheme somewhere to deny the Chief Justice security for the benefit of the country. Even after the three officers were being sent for training, the Chief Justice was still going to remain with about 29 officers.
Chama cha LSK kinadai kwamba polisi hawawezi kuhudhuria mafunzo na kutekeleza majukumu muhimu kwa wakati mmoja.
This habit of the service operating as an appendage of the executive, giving undue credence to the superiority of the executive over the judiciary, is an unacceptable relic.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alikosoa hatua hiyo ya huduma ya taifa ya polisi akisema sio halali.
Mambo ya mahakama na tuseme ya kwamba majaji wa mahakama waruhusiwa wafanye kazi yao bila maneno ya kuwasumbua, hata kama hufurahii yale ambao wanatoa kama uamuzi.
Kwenye barua aliyoandikia waziri wa usalama Kipchumba Murkomen na inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja, jaji mkuu Martha Koome alisema kuondolewa kwa walinzi wa majaji ni shambulizi dhidi ya idara ya mahakama. Giverson Maina, Darubini.